Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Tulitegemea kuwa na viongozi wachimbaji. Hata kama hamtanipa kura, lakini lazima niwaambie ukweli. Tunategemea viongozi wachimbaji. Chama hiki kiongozwe na wachimbaji wenyewe na sio SACCOS wala vipesa vidogo vidogo hivyo. Kulikuja na pesa ya ruzuku hapa, mchimbaji huwezi kumpa milioni 10, 20, 30, utachimbia nini? Labda kama wewe sio mchimbaji serious. Tulicho nacho wapi tunakwama? Ni kwa sababu kuna migogoro ya kikatiba, na kwa sababu FEMATA ilikuwa ikikua, migogoro ilikuwa ni mingi. Kwa mfano, unaweza ukazungumzia FEMATA haina ofisi. FEMATA ina ofisi, lakini nani akae ofisini mle? Kwa sababu nyie wote ni wachimbaji. Kwani mnataka mchagulie mkakae ofisini mlipo mshahara? Mliacha kulipwa mshahara, ndio maana mkaenda kuchimba. Mimi mwenyewe nilikuwa ni mwajiriwa, nikasema nataka kuenda kwenye uchumi mpana, kuwa tajiri. Sasa unapokwenda kuwa tajiri wewe unatafuta mshahara. Kiukweli mlikuwa wengine wanaongea, mimi nakasirika. Tunataka kuwatengeneza matajiri wenye hela. Kwa unyenyekevu mkubwa na kwa kazi niliyoifanya na kwa upendo wenu, niseme tu kwamba nawapenda sana kutoka moyoni. Watu wengine wamesema natumia fedha zangu. Sikutumia kwa sababu mimi ni tajiri. Nimetumia tu kwamba nijenge dude fulani ili historia nije siku moja nimezeeka niwe naiona FEMATA ile, na sio kwa sababu ya utajiri. Natoa fedha zangu ili FEMATA ikue, mimi nipate pesa kupitia migodi yangu na nyie mpate pesa kupitia migodi yenu. Baada ya kusema hayo, nawaombeni kura zenu, na niwaombe ziko 306, mnipe zote tu. Na wale wagombea wenzangu niwaombe kura kwa sababu najua na wao ni watu wazuri, ni viongozi wazuri.
Wasimamizi wamepita wakigawa hizo karatasi. Naamini kwamba zoezi hili limekwenda haraka, na mimi niko hapa. Kama itatokea kuna mpiga kura yoyote atakuwa hajaelewa utaratibu huu, basi leo wakati wa kupiga kura au kuhesabia kura, jina litaonekanika na litatoa hatima ya hizo kura. Naomba zoezi hili la kugawa karatasi liende kwa haraka na kwa kasi. Wasimamizi wa uchaguzi, naomba zoezi hili liende kwa haraka na kwa kasi sana.
Sasa tungoje
Tuongoje, tuwe na muda, mnaweza mkapanga foleni. Tafadhali naomba zipangwe foleni. Naomba zipangwe foleni kutoka eneo hili.
tungoje tuweze kusoma sasa.
Naomba kidogo, kuna utaratibu, kuwe na foleni wakati wa kupanga hizi kura. Naomba kuwe na foleni. Naomba kuwe na foleni, kuwe na foleni mbili ya kushoto. Wasimamizi hapo wanakuwa wanasema na kuelekeza. Mtu kama ulizi anatakiwa aulize jina na kusema anampigia nani, ataelekezwa box la kupiga. Boksi la kwanza kwa utaratibu huu unaweka kura ya mhazini. Boksi namba 2 kwa utaratibu huu unaweka kura ya katibu mkuu. Boksi la tatu kwa utaratibu huu unaweka kura ya makamu wa rais. Mama, naomba tupite hivi. Namba yako ngapi ya mwisho? Unataka kupiga nani? Hii ya nani? Inafuata.
Tunaendelea. Naona zoezi linakwenda kwa haraka na uzuri. Kila mtu amepata? Kila mtu amepata? Wote wamepata?
Tumbukiza humo namba kwa mtu ambaye anaelewa utaratibu kamili ulivyo. Kwa utaratibu mwingine vile vile, kama unaona inakuchanganya, mimi nadhani kwamba uandike jina la mgombea inatosha, kwa sababu majina haya Nikijaribu kuyaangalia yote, hakuna majina ambayo yanafanana. Kwa hiyo unaweza kuandika jina la mgombea wako unayemgombea na kutumbukiza kwenye hizi box.
Tuongeze spidi.